Wamama oye, tuchangamke. Yaani tukianza kuwa tunasinzia sinzia, yani hatuonyeshi uchangamfu, maana yake nini? Maana yake hata hizi changamoto tunazoziainisha hapa zitakuwa changamoto kweli mpaka kufa kwetu, lakini tunajitahidi ili tuziondoe, tuende sambamba na wengine. Nina dakika ngapi Pepetua? Aha, okay. Sasa mimi naomba nizungumze changamoto za wanawake wenye ulemavu kama ifuatavyo. Changamoto za wanawake wenye ulemavu zinaanzia pale tu mtoto wa kike anapokuwa amezaliwa na kubainika kwamba pengine amekuwa ni mwenye ulemavu, ama amekuwa mtu mzima lakini amepata maradhi yakampelekea kuwa mwenye ulemavu wa aina yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu ameamua awe. Lakini wakati mwingine pengine maradhi ya magonjwa yametokea, ajali zimetokea, changamoto hizo huwa mwanamke mwenye ulemavu zinampata. Wanawake wenye ulemavu wanapata changamoto kwanza za kifamilia, kwa maana ya kindoa. Nafikiri humu ndani Pepetu, ukitaka kujua ni asilimia ngapi wameolewa, wataonyesha ni wana changamoto gani hata wale walioolewa ambazo zimewafikia mpaka kuwapelekea wengine msongo wa mawazo, hatimaye wamekuwa tusko, si ndio?
Mpaka uwe na pesa. Wanaume wanakupenda ukiwa na pesa.
Hizo ni changamoto ambazo tunapambana nazo, uwe mtu mwenye ulemavu. Lakini vile vile wanawake wenye ulemavu na mashirika. Sasa tunapoyaanzisha haya mashirika, changamoto gani ambazo tunakutana nazo? Moja, tunapoandika maandiko miradi, wale wenzetu ambao mashirika yao yana mamlaka ya kutoa pesa ama ufadhili, iwe ni ndani, mashirika ya ndani au mashirika yanayowakilisha nchi zingine yaliyopo hapa, yani international organization. Changamoto zinazotupata kama wanawake ndani ya mashirika ni kwamba masharti ya uandikaji wa miradi ni magumu. Uongo au kweli? Lingine, wanatupambanisha bila kuna mashirika mengine yenye uwezo au makubwa yaliyoshakomaa katika ushindani wa uandishi wa miradi hiyo, ambapo anajua kabisa au anafahamu kabisa. Na huwa sasa hivi kwenye maandiko miradi ya hayo mashirika wameweka kabisa na kwamba hii ni ya watu wenye ulemavu, lakini kihali halisi mkigombea pale hampati, na kama mtapata ni dola ngapi? 5,000, ambayo ni sasa labda na shilingi 10,000. Alafu wanakuambia miezi mitatu. Miezi mitatu unaweza ukatengeneza mradi unaoleta matokeo katika taifa jamani. Changamoto hiyo. Lakini vile vile changamoto hiyo hiyo, sisi mashirika yetu jamani ni madogo ya wanawake. Tumeanza kuibukia hivi karibuni tu. Tena tuwashukuru hata wale walioenda Beijing, halafu waliporudi wakakumbuka kwamba kuna watu wenye ulemavu wanawake, ndipo ndio harakati za wanawake zikaanza kujitokeza tokeza mpaka leo tumeanza kuota kama uyoga. Lakini
Gertrude Mongella oye!
utakuta kwamba changamoto hiyo, uandikaji wa miradi wanataka lugha ya kigeni, wakati sisi ni wa Tanzania. Kwa hiyo inakulazimu Wataalamu kweli kweli waliobobea na lugha hiyo, na umlipe pesa ambayo huna uhakika hata kama utaipata. Kwa hiyo sasa wanakuzidishia umaskini juu ya umaskini, kwa sababu ulicho nacho unakitoa na halafu hujui kama kitakuja, na wakati mwingine kinapokuja sivyo ulivyotarajia, kama nilivyotoa mfano wa dola 5,000. Changamoto nyingine, tukiachilia mbali ya masharti ya ambayo ni magumu katika uandikaji wa miradi na ushindanishwaji wa mashirika makubwa na madogo, lakini tuna changamoto nyingine kutoka kwa wenzetu hawa wanaotoa fedha. Hawatuamini kushare, yani kuwa ni partners Kiswahili washiriki wenza. Kwa hiyo utakuta kwamba wanatafuta, yani umepeleka wewe ombi lako, halafu wanatafuta shirika lingine katikati, halafu wewe ndio ujipenyeze katika lile shirika. Kwa hiyo ina maana kana kwamba wewe unalelewa na watu wawili, na kwa hiyo hatufikii malengo, kwa sababu yule wa katikati anafanya anavyotaka yeye, na mifano tunayo, ila nisingependa kutoa mifano. Lakini changamoto nyingine ya wanawake wenye ulemavu ambayo tunapambana nayo ni katika sehemu ya uchumi. Wenzangu wameongelea habari ya mikopo. Jamani, si mikopo tu unapopata pesa. Hebu fikiria urasimu uliopo katika upatikanaji wa hizo fedha za mkopo, lakini vile vile na marejesho. Marejesho ni mwaka mmoja, na mtu wa kawaida, mama wa kawaida ambaye hana ulemavu, naye ni mwaka mmoja. Unajikuta kwamba mwanamke mwenye ulemavu umeomba kuuza mfano nguo, naye mwanamke wa kawaida ameomba kuuza nini? Nguo. Lakini wote tunatakiwa miezi 12 tumesha rejesha. Wakati mimi ninapokwenda kutafuta kununua mahitaji ya kuleta pale, labda nguo zangu au vitambaa vyangu, nitahitaji msaidizi, nitahitaji usafiri, na hatimaye hata ninapokuwa nauza pale lazima niwe na mtu. Wote wale wanahitaji nini? Kula, nimlipe, vitu kama hivyo. Wakati mwenzangu ana uwezo hata kwenda kubeba kichwani, ana uwezo, anakaa pale peke yake anauza. Kwa hiyo uwezekano wa yeye kupata ile faida akaitenga kama marejesho na akarejesha kwa wakati upo kuliko mtu mwenye ulemavu, kwa sababu yeye muda ile faida yake anaweza kawa anaigawa hata mara tatu. Lakini sasa tuje na kauli mbiu ya mwaka huu ya kwamba wanawake na mambo ya teknolojia. Hivi wanawake wenye ulemavu ni wangapi ambao wataendana na mambo ya teknolojia? Je, tumeandaliwa vipi katika uwezeshwaji wa matumizi ya teknolojia? Je, sera ya nchi inayohamasisha masuala ya teknolojia ni wanawake wangapi zimewafikia na wameanza kuelimishwa na hiyo masuala ya teknolojia? Kwa hiyo utakuta kwamba wanawake wenye ulemavu ama na mashirika ya watu wenye ulemavu wanapambana usiku na mchana, lakini hawafikii malengo kwa sababu kuna vikwazo vingi. Tukija na harakati zetu hizi hizi, mimi mwenzenu katika harakati hizi, mimi binafsi nishatishiwa mpaka kufukuzwa hata kazi. Kuna kipindi nilishapata hata barua ya kutoka Wizara ya Elimu ambapo nilikuwa nafanya kazi, wengi hamjui na wala sijawahi kuwaambia, lakini nikalazimishwa kupelekwa DCT sekondari ambayo iko Mvumi. Lakini nikamwendea afisa utumishi nikamwambia tu kwamba uliona barua yangu niliyoandika kwa mimi mwenyewe inayonitaka kutoka Wizara ya Elimu Kupelekwa DCT, halafu mimi natoka serikalini unanipeleka katika shule ya binafsi, halafu ni ya kiimani, ndivyo tulivyokubaliana. Je, misingi yangu ya yani kuajiriwa kwangu umelinda vipi haki zangu? Kwa hiyo yote hayo nilipambana, hatimaye hata ile barua ilikoishia sijui, lakini nilimfuata katibu wa Wizara ya Utumishi, nikaenda nikamueleza kama niliokuwa namuuliza haya maswali afisa mwajiri wa kwangu wa pale wizarani, ile barua ikafutika hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mapambano, lakini haitoshi. Hata juzi juzi tu hapa mwaka 2015, unajua mimi naitwa Stella Jairos Fweda, yule aliyoko bungeni anaitwa Stella Alex Ikupa. Nikapata barua kutoka kwa msimamizi wangu wa kazi, yani anamwandikia sasa mkurugenzi wangu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, maanake nilitoka kule Wizara ya Elimu, sasa hivi niko Taasisi ya Elimu Tanzania. Akasema siku 7 Stella huyu hakuwepo kazini na alikuwa katika masuala ya kugombea viti maalum. Nilipopewa ile barua nikamfuata mkurugenzi, kwenda mimi kumuuliza yule msimamizi ambaye alikuwa anafanya nini, ambaye ananisimamia kazi. Nikamwendea mkurugenzi, nikamwambia, mkurugenzi, umeipata barua yangu? Nimekuja kujishtaki mwenyewe. Akasema ndio, wewe umekuwa ni mtoro na ni miezi na ni wiki, siku 7 kisheria kwa kweli unatakiwa kufukuzwa nini kazi. Nikamwambia mkurugenzi, si kweli. Na bahati nzuri sana kilichonisaidia, ule uchaguzi ulikuwa unaendeshwa mpaka kwenye TV watu wanaona. Nikamwambia hebu naomba mrewind kama mliweza au mliangalia vizuri, aliyekuwepo pale anagombea alikuwa ni Stella Jairos Fweda au ni nani? Akaanza kupiga simu kwa wakurugenzi kadhaa, jamani mliona, jamani mliona? Wakasema Stella Alex Ikupa. Nikamwambia sasa mimi naitwa nani? Nikamshinda. Kwa hiyo pambano jingine nikaandika barua na mimi ya kumlima bosi wangu wa msimamizi. Nikamwandikia mkurugenzi, nikamwambia hivi, kama kweli wewe huyu msimamizi wangu anajua kanuni, taratibu na sheria sehemu ya kazi, siku ya kwanza hajaniona, siku ya pili hajaniona, siku ya tatu mpaka zinafika 7 kweli. Halafu pale ofisini unajua tuko ngapi? 10. Hivi 10 si ni familia? Mtoto anapopotea mmoja tu hata kwa masaa utashindwa kujua. Je, huyu ni kiongozi kweli, mkurugenzi ambaye hajui hata watoto wake siku ya kwanza mpaka 7 hajui wako wapi? Ni kiongozi kweli? Naomba mchunguze uongozi wake. Kwa hiyo hata yeye hafai katika eneo hilo. Nikamaliza. Nina mapambano makali mengi ambayo nimepitia kama binafsi, lakini ninasimama kama hivyo.